Kwa mara ya kwanza baada ya zaidi ya miaka 70, duka litakalouza bidhaa na vinywaji vyenye pombe limefunguliwa nchini Saudi Arabia, duka ambalo lipo katika jiji la Riyadh kutokana na mwanamfalme Mohammed bin Salmani kuwa na malengo ya kufanya ufalme kuwa kivutio cha utalii na biashara, ikiwa ni sehemu ya mipango ya kupunguza uchumi wake polepole kutokana na mafuta yasiyosafishwa. Kitendo kilichopelekea pombe kupigwa marufuku mwaka 1951 ni kutokana na mtoto wa mfalme Abdulaziz, Prince Mishari, kulewa kutumia bunduki yake kumuua makamu wa balozi wa Uingereza Cyril Osmani huko jijini Jeddah. Mwanadiplomasia aliyefunguka kutokana na ujio wa duka hilo alipita kwenye duka hilo mapema wiki hii akieleza kuwa ni duka lenye muonekano sawa na yale yaliyopo katika uwanja mkubwa wa ndege wa kimataifa Duty Free Stores, na pombe zitauzwa kwa wanadiplomasia pekee. Wafanyakazi wa duka hilo waliwaomba wateja vitambulisho vyao vya kidiplomasia huku wakiomba kuhifadhi simu zao mkononi ndani ya pochi wakiwa dukani humo. Maafisa wa Saudi hawakujibu ombi la kutoa maoni juu ya uwepo wa duka hilo. Hata hivyo, ufunguzi wa duka hilo unaenda sambamba na habari inayoendeshwa na gazeti la lugha ya Kiingereza la Arab News linalomilikiwa na shirika la Saudi Research and Media Group ambalo liliungwa mkono na serikali kuhusu sheria mpya zinazosimamia uuzaji wa pombe kwa wanadiplomasia katika ufalme huo. Saudi Arabia ni miongoni mwa mataifa machache duniani yaliyopiga marufuku unywaji wa pombe pamoja na nchi ya Kuwaiti na Sharjah katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Mimi naitumika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa rubaa za kimataifa na mambo mengine mbalimbali kupitia kurasa zetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kutufollow kupitia akaunti zetu za Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo.